Sikia mmekuja kucheza na Pamba.
Ndio.
Eh? Labda ninyi mtanishawishi. Mimi niliacha usha wa Pamba siku ambayo Pamba walikuwa wanacheza na Malindi CCM Kirumba,
Sasa
kukafanyika vitu ambavyo havieleweki vile, nikaachia ushabiki hapo.
Vitu gani?
Eh?
Mambo yetu yale.
Eh?
Vitu gani?
Yani sintofahamu fulani, siku ya fainali na Malindi tukafungwa watu wa Pamba, nikaachia hapo.
Kombe la Muungano.
Kwa hiyo labda mtanishawishi sasa.
Takushawishi urudi Yanga.
Sasa kwenye mechi utakuwa Pamba au Yanga?
Eh?
Kwenye mechi utakuwa Yanga?
Nitakuwa neutral. Maana Pamba tena bado wako new size. Cha kwanza ningefunguliwa moyoni, mngeona furaha imejaa moyoni mwangu. Kwa nini? Sisi tunashughulika na watoto mahali kama hapa, yaani inakuwa kama tumejiweka weka. Kwa nini mnashughulika na watoto ambao wameachwa na wengine kusaidiwa? Ninyi nini? Yaani tunakuwa kama sisi tunafanya jambo ambalo yani ni la ajabu. Ujio wenu ni faraja kwanza kwetu sisi watumishi, kwamba kumbe tuna watu wanaotuunga mkono ambao wanaona tunachokifanya kumbe ni cha maana, na wao wanakuja kututia moyo. Mbarikiwe sana. Lakini pia hata vijana na watoto, inawezekana wapo wengine humu wanawajueni, yani leo wataenda wasimuliane kwamba fulani alikuwepo, fulani alikuwepo. Kwa hiyo leo mmeleta faraja ya ajabu mahali hapa, na vijana wetu mnawaacha katika hali ya furaha. Lakini la mwisho, mmetengeneza mfano wa kuigwa, vikundi vingine, taasisi zingine ziangalie watoto wenye mahitaji maalum na wenyewe wawatie moyo. Kwa mfano hapa tuna watoto ambao bado hawajawa na mwelekeo, wawe na maono gani. Mwingine atakaposikia habari za kimichezo atasema kumbe mimi nikiweka nguvu katika michezo, kumbe ninaweza nikapata ajira kupitia michezo. Hapa hamtakosa watu ambao mtawa influence kwa ajili ya michezo, na miaka ijayo wengine mmeshazeeka, mtaambiwa kwamba mimi niliingia kwenye tasnia ya michezo siku fulani tulipotembelewa na wageni wa timu ya Yanga. Hivyo mimi ninawakaribisha, karibuni sana, na ninamuomba kiongozi wenu asimame atambulishe kusudio lenu na awatambulishe wote mliojumuika, sio tu kwa TCRC bali ni kwa jamii nzima. Huwa ninapenda kusema hatima ya watoto wahitaji ni juu ya Watanzania wenyewe wanaoguswa, hawa wakiwa mmoja wao. Mnakumbuka wale ambao tumewalea siku za nyuma, tulishapokea wageni wale wasanii wa Tanzania wakubwa wakubwa walikuja hapa, sawa? Wengine mlikuwepo, mnakumbuka? Tangu wakati huo tulikuwa hatujapata ugeni tena wa kimichezo kama huu tena. Na katika ugeni kuhusu wachezaji wa timu kubwa, mjue kwamba ninyi ni kifungua mimba katika kituo chetu, hatujapata tena. Mungu awabariki sana na muigwe kwa mfano wa namna hii.
Mara nyingi tunapokea misaada kutoka nje ya nchi, na sisi moyoni tunakuwa na uchungu, kwa nini tusaidiwe na watu wa nje tu? Na tunapoona watu wa nchini na wao wanaona kazi ya watoto na ina umuhimu wake, mngekuwa na nafasi ya kusikiliza stories za kila mtoto kati ya watoto ambao tunao, inagusa sana. Wengine wamepita katika mazingira magumu sana. Hayo hatuna haja ya kuyazungumzia, lakini tunashukuru kwamba kwa namna hii wanapata uponyaji, wanaona kwamba jamii haijawaacha, jamii inawapenda, jamii inawajali. Na tuma salamu kwa sababu ninyi, sisi unajua ninyi mnasema ni washabiki, sisi tunasema Yanga ilikuwa hapa. Hatusemi tu washabiki tu. Yanga ilikuwa hapa TCRC. Kwa hiyo mtufikishie salamu kwa wengine ambao mmewawakilisha, na sisi tunaamini katika uwakilishi, kwa kuwa ninyi mmewakilisha, mmeaminiwa na timu ya Yanga kuwa mmoja wa wawakilishi wao. Kwa hiyo tufikishieni salamu kwamba tumefika kwenye kituo kile, wameshukuru mno na watoto wamefurahia mwaliko wa kwenda kuangalia mechi. Nina miaka mingi sijaenda kuangalia mechi. Iko siku gani?
Ijumaa. Basi utabidi uje na watoto.
Mimi nakuja.
Wewe utaongozana.
Si ndio nimesikia.
Wewe utaongozana nao.
Mimi nakuja kwenye mechi hiyo.
Sawa.
Hebu tushangilieni tena kwa mechi hiyo. Kabla sijamaliza, sijakaa, ninapenda nione hata kama wewe unapenda kuwa daktari. Sawa? Mnanisikia? Hata kama unapenda kuwa nurse, lakini kama unajua kucheza mpira, usiishie njiani. Uwe mchezaji wa Yanga huku wewe ni daktari, huku wewe ni mbunge. Makofi basi. Nitasikiliza kutoka kwa wenyeji, kwa wageni wetu maneno machache, kisha nitaomba kijana mmoja atawaombea watu wa timu ya Yanga, maana watu hawawezi kuja hapa watoke bila sisi kuwaombea. Mko tayari? Sawa. Basi kama kuna maneno ya mwisho, karibu.